Si unamkumbuka msanii Richard ambaye aliwahi kutamba sana na ngoma ambayo inaitwa Basi Imba, ambao alikuwa ameshirikiana na Tundaman. Of course ni msanii wa kitambo kidogo, lakini pia ni ndugu wa karibu na msanii Tundaman, ambapo taarifa zimeripotiwa asubuhi ya kwamba amefariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Muhimbili. Taarifa hizo kwanza zimeanza kutangazwa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake msanii Tundaman, ambaye aliweza kushare kwenye page yake picha ya Richard na kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huku pia wakija wasanii wengine kama Mwasiti, Harmonize, lakini pia Madina, wengine wakisema pole sana, wengine wakiandika rest in peace. Of course aliwahi kutamba sana na huo wimbo Basi Imba ambao aliwahi kufanya vizuri kipindi cha hapo nyuma, na muda huu nimemtafuta Tundaman ambaye pia amenipa nafasi ya kuzungumza na mama yao mdogo ambaye pia kwa sasa hivi wako msibani, ambapo msiba uko pale Manzese Tip Top. Tumsikilize mama mdogo anatupa taarifa kuhusiana na kifo cha Richard ambaye ni ndugu wa Tundaman waliweza kushare wote baba.
Vido.
Tunda ndugu yangu.
Ndiye baba.
Poa bana, poleni na msiba.
Bah, asante boss.
Sawa, labda tukiwasaidia watu wa Millard Ayo kufahamu labda mwana alikuwa anaumwa, ilikuwaje, kifo chake kimetokea saa ngapi kwa ajili ya update.
Ah, sawa. Sasa ongea, ngoja nikupe mama mdogo ongea naye.
Haya, sawa.
Ah.
Halo? Halo.
Mamdogo, shikamoo.
Ndio, marahaba, jambo.
Sijambo, poleni na msiba.
Asante, nashukuru.
Sawa, labda ungetuambia tu marehemu alikuwa anaugua na aliugua kwa muda gani na kifo chake kimetokea saa ngapi?
Kifo chake kimetokea usiku wa kuamkia leo saa 7.
Ndio. Ndio.
Alilazwa Muhimbili,
Ndio.
alikuwa anaumwa,
Okay, poleni sana. Alikuwa anasumbuliwa labda na nini sana sana?
alikuwa na uvimbe kooni.
Oh. Na ni kwa muda gani alikuwa anaugua ama alilazwa Muhimbili kwa muda gani?
Amelazwa Muhimbili tangia Jumatatu ya wiki hii hadi leo.
Okay. Oh. Na msiba sasa hivi uko wapi?
Tip Top nyuma ya sheli,
Tip Top, ambapo ni nyumbani kwa nani?
Nyumbani kwa bibi yake.
Inaweza kapatikana kwa mchango.
Kwa bibi yake. Okay, sawa. Hapa Tunda amenitambulisha kama mama mdogo. Pia ulikuwa ni mamake mdogo ama ni mama mdogo wa Tunda, alafu kwa marehemu ulikuwa na uhusiano gani?
Bidi kosa nitakiwe ziwe mbili.
Mimi ni mama yake mdogo na marehemu. Mama yake na mama yangu mama yake na mimi tumezaliwa pamoja.
Poleni sana.
Asante.
Sawa, labda kama kulikuwa na taarifa nyingine ya kushare na Watanzania ili tuweze kuwahabarisha huku wakati na sisi pia tukijiandaa kuweza kushiriki.
Ndio.
Mazishi mmefikiria yatafanyika lini?
Mazishi sijawa na uhakika sana, lakini nadhani itakuwa kesho.
Okay, kesho, ambapo na makaburi itatangazwa ni wapi?
Mikese.
Haya, okay.
Watazikiwa Mikese.
Mikese. Okay, sawa. Kule Mikese ndo nyumbani eh?
Kwenye nanili eneo la familia yao kwa babake, yani kwa kina Tunda.
Okay, sawa. Yeye na Tunda walikuwa wanashare?
Ndio.
Walikuwa wanashare baba.
Wanashia baba.
Okay, sawa. Poleni sana basi, sitaendelea kuwahabarisha Watanzania na kutafuta update kutoka kwenu zaidi.
Amina, nashukuru.
Haya, asante sana mama.
Jiachie na GT, tairi mpya mjini. Matairi ya GT ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. GT ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.